Waandishi wa habari 27 kutoka mikoa ya Mbeya na Songwe wamejengewa uwezo na kampuni ya uendeshaji wa joto ardhi Tanzania TGDC juu ya fursa zilizopo na matumizi ya rasilimali. Mafunzo yaliyofunguliwa na Katibu Tawala mkoa wa Mbeya Mariam Mtunguja. Katika hotuba ya ufunguzi, Katibu Tawala mkoa wa Mbeya Mariam Mtunguja amewataka waandishi kuyatumia mafunzo hayo kuielimisha jamii.
Nimefahamishwa kuwa mafunzo haya yanahusisha waandishi wa habari 27 ambao ni wawakilishi wa vyombo mbalimbali nchini. Nimefahamishwa pia kuwa mmetoka mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe. Mimi niwapongeze nyie mlioko hapa, niwapongeze nyie mliobarikiwa kupata mafunzo haya, kwa sababu tunao waandishi wa habari wengi sana katika mkoa wetu tu wa Mbeya, tuko wengi sana, lakini pamoja na mkoa wa Songwe tuko wengi sana, lakini bahati imekuangukia wewe. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ndio utakuwa balozi mzuri sana wa kuelezea, tukizungumzia kwenye jamii yetu swala la joto ardhi. Mafunzo haya yameandaliwa na kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania, ambayo ni kampuni tanzu ya shirika la umeme Tanzania, na ndio sababu tunamuona meneja wa TANESCO mkoa wa Mbeya yuko hapa. Yanalenga kuwaongezea uelewa waandishi wa habari katika kuifahamu zaidi tasnia ya joto ardhi hapa nchini. Maana yake nyie ndio mtatusaidia, kwa sababu mtakuwa na uelewa kuwajulisha watu wetu tunapozungumzia joto ardhi na masuala yanayohusiana na umeme ina maana gani. Nishati ya joto ardhi inaweza kuwa nishati mpya masikioni kwetu, lakini ni ukweli usiopingika kuwa ni nishati muhimu katika kufikia lengo la kuwa na nishati mseto nchini na kuwa na uhakika wa vyanzo vya nishati nchini na kujitosheleza kwa nchi yetu kwa kuwa na nishati za kila aina. Licha ya kuzalisha umeme, nishati hii nimefahamishwa pia kuwa inatumika katika matumizi mengine kama vile shughuli za kilimo. Mimi sijui, nyie wenzangu mtajua zaidi. Shughuli za ufugaji, mimi sijui, nyie mtabahatika kujua zaidi. Shughuli za utalii na matumizi mengine mtambuka. Kwa hiyo nyie mtabobea kwenye eneo hili. Ni matumaini yangu kwamba sisi tutaelimika kupitia nyie mlioko hapa. Ndugu zangu, wito wangu kwa waandishi wa habari mnaoshiriki mafunzo haya kutumia fursa hii muhimu kutoka na uelewa wa kutosha wa nishati ya joto ardhi. Mafunzo haya yatawasaidia kuwa na usahihi wa kutoa taarifa zinazohusu nishati ya joto ardhi na kufanya umma wa Watanzania kupata taarifa sahihi inayohusiana na mradi huu wa joto ardhi. Lakini pamoja na hayo kwa waandishi wa habari, lakini mimi kwa niaba ya serikali nataka niwapongeze mkurugenzi na watu wako. Wataalamu wa aina hii tulikuwa hatuna. Hivi vitu tulikuwa tunavisikia nchi za nje, lakini sasa mambo yamekuwa yako nchini kwetu. Na bahati nzuri mkoa wa Mbeya tumebahatika. Tuna maeneo mangapi? Mawili. Wenzetu wana eneo moja moja. Sisi tuna maeneo mawili. Na hizi taarifa mmeona ni karibu ni sehemu tano. Sasa sehemu mbili zimetoka mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hatuna budi kujivunia. Lakini hongera sana wewe mwenyewe na wataalamu wako wote kwa kuliondolea aibu taifa hili la kuwa na wataalamu waliobobea kwenye mambo ambayo sisi tulikuwa hatuyadhanii kwamba inaweza kufanyika nchini kwetu. Kwa hiyo mimi niwatakie mafunzo mema, naamini kuwa mtakuwa mabalozi wazuri sana na mtatuelimisha sisi viongozi, mtaelimisha Watanzania wote suala linalohusiana na nini, na joto ardhi na umeme unaotokana na joto ardhi. Nitamke rasmi kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kato Kabaka ni meneja mkuu wa kampuni ya uendeshaji wa joto ardhi, anaeleza fursa zinazotokana na joto ardhi.
Jukumu kuu ambalo inatekeleza kampuni hii ni kuendeleza joto ardhi ambayo ni rasilimali ya asili ambayo hapa nchini kwa madhumuni ya kupata kuzalisha umeme na vile vile kutumia joto lile kwa matumizi mengine Ambayo inaweza kuwa ni matumizi ya kiuchumi na matumizi ya kijamii. Na joto ardhi ni joto la asili la dunia ambako dunia kawaida ina joto chini na joto lile linatoka kwenye kina cha dunia linapanda juu, na likifika hapa juu tunaweza tukalivuna na tukalitumia kwa matumizi mbalimbali. Na serikali yetu imeona kwamba ni muhimu sasa kutumia joto hili kwa ajili ya kuzalisha umeme na hivyo kuongeza vyanzo vipya jadidifu katika mseto wa umeme na hivyo kuwa na usalama zaidi wa umeme hapa nchini. Lengo kuu ni kwanza kuwafahamisha waandishi wa habari au wanahabari kwamba joto ardhi ni kitu gani, kwa sababu wanahabari, waandishi wa habari ndio wanaoweza kupeleka habari hii kwa wananchi wa mijini na wa vijijini, na hivyo kuwaonyesha fursa zilizopo za kiuchumi na za kijamii, na hivyo kuona kwamba rasilimali hii ipo hapa nchini na tukiiendeleza itatupatia faida kubwa, na hivyo itatuchangia kwenye maendeleo ya nchi yetu, na hivyo kuweza kutimiza lengo kuu la dira ya nchi yetu ya kuwa nchi ya viwanda.
Naitwa Matthew Mwangomba, ni mhandisi wa mkurugenzi kitengo cha ufundi idara kutoka TGDC. Leo tulikuwa tuna mafunzo ya uandishi wa habari ambayo yalikuwa yanahusu kuelimisha juu ya hii nishati ya joto ardhi ambayo inapatikana katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa Tanzania ni kwamba tuna maeneo 52 ambayo yana vyanzo vya joto ardhi, na Mbeya kama tulipokuwa leo ni kwamba ni sehemu moja muhimu sana ambayo ina viashiria vya joto ardhi. Na elimu yetu leo imejikita ili kuweza kuwapa uelewa na ufahamu ndugu zetu waandishi wa habari ambao wao ndio wanakuwa mabalozi kuwaambia jamii jinsi gani ya joto ardhi inaweza kupatikana na inaweza kuleta fursa na maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania.
Nao waandishi wa habari wameyapokeaje mafunzo hayo yalifanyika katika ukumbi wa Benki Kuu Mbeya?
Jina naitwa Ines Tobias, ni mwandishi wa habari mkoa wa Songwe. Kiukweli kwa mafunzo haya nimejifunza vitu vya tofauti, hasa ukizingatia sikuwa najua kwamba joto ardhi ni rasilimali ambayo inaweza kukunufaisha kiuchumi. Kwa mfano kule kwetu Songwe kuna maji moto. Kumbe tuna fursa ambazo tunaweza tukazitumia kwa kujinufaisha kiuchumi kwa namna moja au nyingine. Lakini kumbe nilichoshangaa mimi ni kwamba joto ardhi inaweza ikatumika katika swala la utalii. Utalii. Ni vitu ambavyo kwa kweli vimetufungua na ninaamini tukitoka hapa tutakuwa mabalozi wazuri kwenda kuelezea umuhimu wa hii joto ardhi na kuwaelewesha jamii kwamba zipo fursa nyingine ambazo tunaweza tukazifanya kupitia hiki kitu tulichojifunza leo.
Mimi naitwa Sifaeli George Kionjola, ni mwandishi wa habari lakini pia ni mtangazaji kutoka Radio Baraka FM hapa Mbeya. Mafunzo ambayo yametolewa leo ni ya kipekee sana kwa sababu waandishi wa habari wengi tulikuwa hatujajua kwamba nishati hii ya joto ardhi inafanya kazi namna gani, lakini leo tumeipata kwa mapana sana na tutakuwa tunaitumia vizuri kuwaelimisha wananchi kwamba nishati sio lazima iwe tu ya maji, kumbe zipo nishati nyingi tu ikiwemo hii ya joto ardhi ambayo wengi tulikuwa tuifahamu ni namna gani inavyoweza kusaidia katika uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari wa mkoa wa Mbeya tumenufaika sana na mafunzo haya ambayo yameandaliwa na wenzetu hao wa TGNDC.
Kwa majina naitwa Baraka Mesa, katibu waandishi wa habari mkoa wa Songwe. Mafunzo haya yametusaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu pia Songwe kuna kivutio hiki cha chemchemi cha maji moto ambacho mara nyingi tulikuwa tukiripoti, lakini tulikuwa tukiripoti taarifa zake lakini tofauti na hivi sasa ambapo tumepata mafunzo. Mafunzo haya yametusaidia kujua vitu vingi na namna ambavyo hiki kivutio ambavyo kinaweza, ambavyo vivutio vya joto ardhi ambavyo vinaweza vikatumika kwa ajili ya kuzalisha umeme, lakini kwenye kilimo, uvuvi na utalii kwa ujumla. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tumejifunza na kwa mafunzo haya sasa itatusaidia na sisi kwenda kuelimisha umma na jamii kwa ujumla.
Naitwa Rosi Chapewa, Haya mafunzo ya rasilimali ya joto ardhi, kwa upande wangu mimi kama mwanahabari nasema ni mafunzo mazuri ambayo yatamwezesha mwandishi wa habari kuweza kuandika habari zenye uhakika, kwa sababu atakuwa anaifahamu vizuri rasilimali ya joto ardhi. Lakini pia hiki ambacho kinafanyika, kwa sababu mwandishi wa habari akiwa anajua vyema, itakuwa ni rahisi hata kutoa elimu kule kwa wananchi, kwa sababu inaweza katokea wakati mwingine inapoanzishwa miradi mikubwa kama hii, serikali inapoanzisha miradi mikubwa kama hii, wapo baadhi ya wananchi wanakuwa hawana ushirikiano. Wakati mwingine wanaweza akaenda kuharibu vifaa ambavyo viko pale, au wakati mwingine kutaka kuleta hata vurugu, kwa maana ya kwamba labda ardhi hii, eneo hili ni mali ya ukoo au ni mali yangu. Lakini sasa kupitia haya mafunzo ambayo wanahabari wamepewa kwa hawa TGDC, nadhani kwamba ni elimu tosha kuhakikisha kwamba inawafikia waandishi wa habari kutumia kalamu zao wanaweza kuwafikia wananchi kwa urahisi.
Festus Kagonamu ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mbeya, amepata fursa ya kutoa neno.
Msingi tujifunze, na tunashukuru sana kwa sababu mara nyingi sana tumekuwa tukihudhuria ama kufunga ama kufungua. Kama ilivyofungua tumekuwa tunaondoka, lakini tunakuwa tunakosa uelewa wa kutosha wa nini kinajadiliwa. Kwa kwetu sisi tunahesabu kama ni mwanzo bora kama wana Mbeya Press Club, mmetufungulia mlango kwa maana kwamba na taasisi zingine zitafanya utaratibu huu, na tukielewa tutakuwa mabalozi kweli kweli. Nashukuru sana kwa hayo machache.
Mafunzo hayo ya siku mbili yatahitimishwa kwa kutembelea mradi wa Kiejo ulioko wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Kutoka hapa ukumbi wa Benki Kuu, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.